E bana, niaje niaje, it's your boy Mr. JU60 justincukaz once again, siku nyingine mpya kabisa kwa ajili ya kujifunza masuala ya mixing, production na vitu vyote ambavyo vinahusiana na muziki kwa ujumla. E bana, hii channel mahususi kwako wewe ambaye ni upcoming producer au producer ambaye unataka kujifunza kuongeza knowledge kwenye mambo ya music, kwenye mambo ya kumixing pamoja na kufanya mastering, basi channel hii ni ya kwako. Au kama ni msanii pengine umenunua vifaa vyako kadhaa umeviweka nyumbani, unapata idea, unataka urekodi kidogo, then baadaye uende kwenye studio kwenda kufanya finalizing na vitu vingine kama hivyo, basi hii channel ni kwa ajili yako. Itakufungua mambo mengi na pengine baadaye unaweza kuja kuwa biggest producer, ukaja kuwa biggest engineer kwenye masuala ya sound na kila kitu. Make sure una subscribe, bonyeza alama ya notification. Wanasema twende sawa, nikikuficha ni hatari. Leo tunajifunza kuhusu EQ. Hii itakuwa ni series ambayo tutaanza na EQ, alafu tutakuja compressor, alafu tutakuja na vitu vingine hapo mbele. Mbele yangu hapa nina project ambayo imerekodiwa na mshikaji wangu, sister yangu CJ Katrina, anafanya gospel, anafanya inspiration songs, na hii ni moja kati ya nyimbo ambayo amemwimbia mama. Kwa hiyo nataka tuisikilize kidogo tupate feeling, alafu tutaenda kufanya. Hapa nilichokifanya sijaweka kitu chochote zaidi ya autotune na reverb na delay kuweka ile flavor tuweze kusikiliza. Hebu tuisikie.
Ninawaita magongo, safarini ndiyo mwendo, ndiyo walinzi wa lango. Kujitoa mbele chambo, ndiyo kawaida yao, ni malikia wa pendo. Mpe tabasamu, ataliuisha, talibadili kuwa kicheko. You are the best mama. Pesa kidogo ya vitu vya jikoni, ataleta mlo kamili na meza itasheheni.
Yes, hiyo ndio nyimbo inaitwa Mama, ni ameimba CJ Katrina. Nafikiri ishatoka pia kwenye YouTube, nitakuwekea link hapo, unaweza ukaenda kuisikiliza pamoja na nyimbo zake nyingine za gospel pamoja na inspiration kwenye channel yake ya CJ Katrina, au sio bwana? So nyimbo ndo hii hapo, na assume kwamba umeshafanya gain staging, kwa maana umesha balance beat pamoja na sauti, then uko tayari sasa kwa ajili ya kuelekea kwenye kufanya masuala ya EQ. Kwenye video ambazo zilizopita na hii pia ninakwambia kama unashindwa kujua jinsi gani ya kubalance sauti na beat, ziwe na usikivu angalau sawa, ziwe na usikivu ambao ni mzuri kabla hujaweka plugin yoyote ile, basi unaweza ukaniachia comment yako hapo nikaandaa video kwa ajili hiyo hapo, niambie. Na vile vingine vyote ambavyo unataka kujifunza, pengine unataka kupata maarifa juu ya hivyo vitu, basi comment hapo chini, then mimi nitaandaa video kwa ajili hiyo. Lakini kuna wale ambao wanataka kupata private class kwa yale masuala ambayo yanawahusu binafsi kwa ajili ya production. Kuna watu wasanii wanataka kufanyiwa mixing pamoja na mastering. Kuna namba iko hapo na information zangu zote ziko kwenye description hapo, basi nicheki ili tuweze kufanya mambo. Kwenye hii sauti ya Katrina nikiwa nimeassume kabisa ushafanya gain staging, kwa sababu mimi tayari nishafanya gain staging hapa. Utaona nimepunguza 6 dB kwenye beat, kwenye input gain nimepunguza 6 dB ili nipate headroom ya kuweka hizi sauti za Katrina au sauti za nyimbo. Then baada ya hapo kitu pekee nilichokiweka ni autotune, ambao autotune nimeiseti kwenye key ya beat, key ya nyimbo husika. Ni nyimbo husika key yake ni F minor, kwa hiyo nimeiset kwenye F minor. Then baada ya hapo nimeiroute kwenye group la lead. Hapa kwenye group la lead utaona nimeweka tu kwenye send ndo hizi reverb pamoja na delay. Kutakuwa kuna tutorial yake tofauti kidogo, ziko hapa kwenye send. Hapa chini kuna plate reverb, long reverb, kuna short hall, umeona ziko hapo chini na zote zimetumika hapa. Lakini nikizimute kwanza hapo utaona nimeweka EQ, lakini EQ sijagusa kitu chochote, nilikuwa nimeandaa tu kabla kuweka hizi point ama kwenye frequency husika ili tuweze kuongelea, kwa sababu leo tunazungumzia kuhusu EQ, kujua frequency Za vocal au kujua frequency za instrument yoyote ile, frequency gani ambayo ni nzuri, frequency gani ambayo ni mbaya, na kulifunza sikio lako kuweza kujua hizi frequency, ili kama wewe umerekodi ama una situation ya kumix kama hivi, basi uweze kusikia sound ujue ni ipi ambayo ni nzuri na ipi ambayo ni mbaya. Kwa hiyo ikiwa haina kitu kabisa inasikika hivi, hii vocal nimeisolo.
Ninawaita magongo, safarini ndiyo mwendo, ndiyo walinzi wa lango. Kujitoa mbele chambo, ndiyo kawaida yao, ni malkia wa pendo.
Sawa. Sasa tukianza kwenye vocal, lazima kwanza tuanze kujua mgawanyiko wa frequency. Mgawanyiko wa frequency kwenye vocal ili tuweze kujua tunatibu nini, frequency ipi inaitwaje na ipi ni ipi. Kwa hiyo hapa ndo maana nimeweka hii FabFilter EQ kwa ajili ya kuweka hizi frequency. Hii knob ya kwanza inaonyesha frequency kuanzia 100, frequency ya 100. Alafu hii inaonyesha frequency ya 200, then hii inaonyesha frequency ya 500, hii inaonyesha frequency ya 1000, hii inaonyesha frequency ya 2000, hii inaonyesha frequency ya 4500, hii inaonyesha frequency ya 7500 na kuendelea, hii inaonyesha frequency ya 12000. Sasa kimsingi frequencies zinazokuwa upande wa kushoto kwako huku ni frequency ambazo ni bass. Ni frequency ambazo ni bass. Kwa hiyo tunaanza na frequencies zilizoko kabisa huku, hizi ni wanaziita sub, ambayo hizo ni 808 bass, umeona, ndo zina occupy sana hiyo sehemu au zinatawala sana hiyo sehemu. Angalau sauti ya binadamu frequency yake inaanzia kuanzia 80 na kuendelea mpaka 16K huku juu. Kwa hiyo sauti nyingi za mwanaume hata mwanamke, sauti nyingi voice frequency ni kuanzia 80, lakini zinaanza kusikika vizuri kuanzia frequency ya 100 na kupanda juu. Ndio maana utaona hapa knob ya kwanza nimeanza kwenye 100. Sasa huku ni sub nimekwambia, then tunakuja kwenye bass kuanzia frequency ya 100 ambao wanaita ni low, alafu tunavopanda kuanzia 100 mpaka 200 hizi frequency zote ni low bass. Then frequency ya 500 mpaka frequency ya 1000 wanaita mid. Umeona? Frequency ya 1000 mpaka 2000 wanaita high mid. Then frequency ya 4000 mpaka 10,000 hizo ni high. Then huko juu kuendelea mpaka 16 wanaita sizzle, shinness. Kwa hiyo kwenye vocals ukitaka kuanza kutreat lazima uanze kujua kila frequency inalia vipi. Ukishajua kila frequency inalia vipi inakuwa ni faida. Hizi hapa frequency zote nimeziweka in terms of bell curve ili tuweze kuziboost. Sasa naanza kuboost frequency ya 100, sikiliza inavolia kwenye almost every vocal utasikia frequency ya 100 inavolia. Na boost sana alafu nitacut sana ili uweze kujua ukiboost frequency ya 100 inaliaje au ukipunguza frequency ya 100 inaliaje kwenye sauti yako. Utajua sasa hapa ipi imekosa, nimekosa frequency ya 100 ama nimezidisha frequency ya 100. Tunaanza.
Ninawaita magongo, safarini ndiyo mwendo, ndiyo walinzi wa lango.
Nafikiri umeisikia na nitai bypass.
Ninawaita magongo, safarini ndiyo mwendo.
Kiuhalisia hii ni frequency ya chini sana kabisa, ambapo msanii anapoimba karibu na mic, kama alikuwa amegusa mic kidogo kama hivi unavyoona, au amesogea karibu sana na mic, inakuwa ni frequency ambayo haihitajiki sana. Ndio maana ukiona nilivyoiboost utaanza kusikia kuna vitu vingine ambavyo vinasikika kwenye hiyo sauti wakati akiwa ana record, pengine aligusa headphone, alitingisha hivi, utaanza kuvisikia sana.
Ninawaita magongo, safarini ndiyo mwendo.
Na ukipunguza sana utasikia hivi.
Ninawaita magongo, safarini ndiyo mwendo, ndiyo walinzi wa lango.
Hutaweza kusikia tena zile purukushani za yeye akiwa zinakuwa bleeding kwenye headphones labda nini, huwezi kuzisikia, lakini utagundua kwamba sauti imekuwa thin, imekuwa laini sana.
Ninawaita magongo, safarini ndiyo mwendo, ndiyo walinzi wa.
Hiyo ndo frequency ya 100. Frequency ya 200, frequency ambayo inayofuata ni frequency ambayo wanasema inaongeza warm, inaongeza uzito ama ujazo kwenye sauti yoyote, iwe ni ya mwanaume ama ni ya mwanamke. Ukiizidisha sana, make sure frequency zote, ukizidisha sana ni shida, ukipunguza sana ni tatizo. Tuisikilize frequency ya 200 ambayo hii ni bell, itaanza kucurve kuanzia 100 mpaka ije kafike point ya 200 na kushuka mpaka 400 huko.
Ninawaita magongo, safarini ndiyo mwendo, ndiyo walinzi wa lango.
Hii frequency ya 200 character yake inaanzaga kuchukua pia room sound. Inaanza kuchukua room sound na inafanya mtu anakuwa kama anaimbia puani. Inakuwa ina sauti hiyo. Ikizidi, ikipungua utaisikia hapo, lakini pia ujue kabisa frequency ya 200 inaanza kuchukua pamoja na room sound. Room sound. Frequency ya 100 ilikuwa ni inachukua zile bleedings za hapa na pale na ile vitu ambavyo unnecessary ambavyo havihitajiki sana kwenye vocal. Hii frequency ya 200 inaanza kuchukua room sound, na kama room haujaitreat vizuri basi hii frequency inakuwaga ni problem sana. Na naipunguza tusikie.
Ninawaita magongo, safarini ndiyo mwendo, ndiyo walinzi wa lango.
Unaona, kwa hiyo ukipunguza sauti inakuwa even thin, inakuwa thin, nyepesi mno, na inaanza kupush na kikubwa ni kwamba unapokati frequency kuna frequency nyingine zinajiboost, kwa sababu frequency zinakuwaga ni kama competition. Ukikata bass basi kuna frequency ambazo zilikuwa uzisikii kwa high, kwenye high zitaanza kuongezeka. Ukikata high kuna frequency ambazo ulikuwa uzisikii labda kwenye bass zitaanza kuongezeka. Kwa hiyo unapokata kuna frequency nyingine zinaongezeka. Unapo boost kuna frequency nyingine zinapungua. Ndio maana hapo unasikia sauti inakuwa thin kwa sababu pia kuna frequency nyingine za juu ambazo zimeongezeka zaidi.
Ninawaita magongo, safarini ndiyo.
Then frequency ya 500.
Ninawaita magongo, safarini ndiyo mwendo, ndiyo walinzi wa lango.
Hii frequency ya 400 ya 500 haina tofauti sana na frequency ya 200 kwa sababu pia zinakaribiana, hazijapishana sana, lakini tofauti yake ni kwamba hii frequency inaanza kutengeneza, wanasema ni nezo, inaanza kutengeneza kitu kwenye kichwa, utasikia kinachoma. Yani kitu ukiboost utasikia kwenye kichwa sauti kama inakuwa inaumiza au inasikika kama radio, kama radio au kama kwenye simu fulani, sound kama ya simu.
Ninawaita magongo, safarini ndiyo mwendo, ndiyo walinzi wa lango.
Ukiipunguza
Ninawaita magongo, safarini ndiyo mwendo, ndiyo walinzi wa lango.
utakuja kugundua kwamba frequency ya 200 na ya 100 zinaanza kujiboost, zinaanza kuja juu, unaanza kuzisikia zaidi kama unasikiliza kwenye headphone nzuri ama unasikiliza kwenye monitor speaker. Frequency ya 200 na nyingine zinaanza kupanda, lakini pia sauti inakosa, inakuwa kama mtu anaimbia kwenye shimo, inakuwa kama mtu amefunikwa na blanket.
Ninawaita magongo, safarini ndiyo mwendo.
Kwa hiyo kama una record unasikia kwenye muziki wako sauti inasikika hivyo, unajua hapa nimekosa frequency ya 500. Then frequency ya 100, 1000.
Ninawaita magongo, safarini ndiyo mwendo, ndiyo walinzi wa lango.
Frequency ya 1000 ni frequency ambapo maneno yanaanza kusikika. Kama ni mtu ameongea, ni speech au ni mtu ameimba, hiyo ni frequency ambayo kuanzia frequency hiyo kwenye sauti maneno yanaanzaga kusikika yote kiujumla. Kwa hiyo kama umerekodi nyimbo afu unasikia vocal yako bado haikai vizuri kwenye nini, kwa kuboost frequency ya 1000 inaweza kusaidia maneno na kila kitu kikawa kinasikika. Lakini ubaya yake ni kwamba ukizidisha sana inakuwa inafanya sauti inaanza kuchoma, inakuwa na kama mluzi, inakuwa na kama mluzi, inakuwa na kama mluzi.
Ninawaita magongo, safarini ndiyo mwendo, ndiyo walinzi wa lango.
Utasikia na kitu kama hicho. Ukiipunguza
Ninawaita magongo, safarini ndiyo mwendo, ndiyo walinzi wa lango.
the same same situation, Ukipunguza inakuwa kama mtu pia amefunikwa na blanket, anakuwa haumsikii vizuri, au kama anaimbia kwenye shimo au kwenye dome fulani hivi. Frequency ya 2000.
Ninawaita magongo, safarini ndiyo mwendo, ndiyo walinzi wa lango.
Nafikiri umeisikia hiyo frequency. Hii frequency inasaidia kuongeza presence kwenye sauti. Wanaita presence, yani ile vocals kusikika vizuri kwenye sauti. Lakini ubaya wake ni kwamba zile sound, na nikitumia kama mluzi utanielewa vizuri. Kuna sound kama hiyo inakuwa inatokea kama mtu anapiga mluzi. Kwa hiyo kuanzia frequency 1000 mpaka 2000 na kuendelea hapa mpaka 3000, 4000, ukiboost sana hizo frequency zikiwa au double sana, itakuwa sauti yako inachoma. Au kama kuna mtu ambaye ameimba kisauti kile, ina maana hiyo toni ya kuchoma itakuwa inaongezeka zaidi. Lakini make sure ukiboost kidogo kwa kiwango fulani, baada ya kujua frequency, itakusaidia wewe kwamba vocal yako itakuwa presence, itakuwa inasikika juu ya beat vizuri na maneno yatakuwa karibia yote yanasikika.
Ninawaita magongo, safarini ndiyo mwendo, ndiyo walinzi wa lango.
Kwa hiyo ukisikiliza ndio walezi wa lango, maneno yanatamkwa kwa kukata hizi frequency, utagundua kwamba hao maneno sasa uanze kuyasikia, unaanza kusikia. Kwa hiyo kuna maneno ambayo bado huwezi kuyasikia, yanaanza kupotea,
Ninawaita magongo,
especially ukiwa unasikiliza kwenye mziki. Then frequency tunaendelea juu hivyo hivyo. Frequency 4000 ni frequency ambayo hii frequency ni kama ni clear it, inaongeza clearness kwenye mziki, clearness, lakini ni harshness, ni frequency ambayo inaumiza sana. Kuanzia 3000, frequency 3500 au 3200 mpaka frequency ya 4500 somewhere. Ni frequency ambayo inaongeza clearness na sweetness fulani kwenye mziki, lakini ni frequency ambayo inachoma vibaya mno. Kama utasikiliza ukiboost mziki kwenye mziki mkubwa au kwenye nini, kama huja control frequency, itafanya sauti itakuwa inachoma sana kwenye sikio mtu iboost.
ninawaita magongo, safarini ndiyo mwendo, ndiyo walinzi wa lango.
Tukiipunguza
Ninawaita magongo, safarini ndiyo mwendo.
utasikia sasa maneno safarini zinasikika na vitu vingine, lakini inaacha kuchoma, lakini inakuwa inapoteza sauti inakuwa inapoteza life, inapoteza life. Lakini ukiiongeza sana inakuwa na hicho kitu ambacho kinaumiza masikio.
Ninawaita magongo, safarini ndiyo mwendo.
Tuseme ni frequency ambayo ina sound kama mtu ana whisper, wewe unajua sasa hivi nimekwambia hii, hicho kisauti. Kwa hiyo kikiwa juu kinaumiza sana masikio. Then frequency 7000 ni frequency ambayo inaongeza sibilance kwenye vocal. Kama mtu aliimba akafanya S, akafanya T, akafanya nini, ni frequency ambayo itakuwa ina engeza hizo vitu. Lakini ni frequency pia kama mtu ameimba na hizo, ukitumia kubalance au kupunguza kidogo, inasaidia kupunguza sibilance kwenye vocal. Lakini pia ni frequency ambazo zinasaidia kuongeza presence na shyness kwenye vocal.
Ninawaita magongo, safarini ndiyo mwendo, ndiyo walinzi wa lango.
Maana nimeiongeza, lakini haina tena ile haina kama mtu ana whisper ama mtu ananongoneza. Iko kwa mbali kidogo, inaongeza ka shyness fulani, lakini ukisikia ninawaita ni nini ta, utasikia zinakuwa zimezidi.
Ninawaita magongo, safarini ndiyo mwendo.
Hizo ninawaita safarini zinakuwa zimezidi. Then frequency ya 12,000 na kuendelea huko ni wanasema shimmering, inaongeza sweetness high, vocal inakuwa very high, lakini ikiwa nyingi sana vocal inakuwaga very smooth sana. Kama unasikiliza manyimbo ya wasanii wa sasa hivi wa Marekani, wa hii frequency kwenye nyimbo zao imeboostiwa sana kwenye vocal. Vocal inasikika kama Twitter sana, yani inasikika kama Twitter sana, ina uwepesi fulani na nini. Kwa hiyo ni frequency ambayo ukicheza nayo vizuri inakuwa ni fresh.
Ninawaita magongo, safarini ndiyo mwendo, ndiyo walinzi wa lango.
Nafikiri umesikia.
Ninawaita magongo, safarini ndiyo mwendo.
Ukiipunguza sauti inakosa life, inakosa huo mchicha, inakosa hiyo tweeter ya juu, inakosa hiyo sheenness ya juu. Kwa hiyo kwa kupitia hizi frequency ambazo nimekuonyesha ni rahisi sana kuanza kujua sasa kati una mix nyimbo yako au unasikiliza nyimbo yako, umeshafanya gain staging, unaanza kusikiliza, utajua frequency ipi ambayo inaleta shida. Nachokushauri ni kwamba ukitaka kuzijua hizi frequency vizuri zaidi kwa kutumia project tofauti tofauti, sauti tofauti tofauti, eka hizi knobs ambazo nilizokuambia, frequency ya 100, frequency ya 200, frequency ya 500, frequency ya 1000, frequency ya 2000, 2500 hapo, frequency ya 4000, 7000 na kuendelea huko mbele. Ukiweka hizo frequency, kila unapojaribu kurekodi ukajaribu kuboost na kupunguza, kuziboost na kuzicut, utalifundisha sikio lako kuweza kujua sound wapi ambapo imezidi ili uweze kuzibalance. Kumbuka kwamba kila unapo boost frequency kuna frequency nyingine zinakuwa dark down, zinakuwa zinapungua, hauwezi kuzisikia kwa sababu ile frequency ambayo umeiboost inakuwa inasikika zaidi. Kila unapo cut frequency kuna frequency nyingine zinakuja juu. Yani ni mchezo kama ziko hapa ukicut kuna moja itakuja juu. Ziko hapa ukiboost kuna nyingine itakuja juu. Yes, ni kama frequency zote ziko kwenye level moja. Unapocut kuna moja inajiboost. Zikiwa hapa unapoboost kuna moja inajicut. Ukiboost moja inashuka. Ukicut moja inapanda. Kwa hiyo mchezo wa frequency ndio uko hivyo. Cha msingi ni wewe kubalance, make sure unaweka balancing ya vitu vyako vikae vizuri, yani kwamba moja isisikike zaidi ya mwenzake. Kuna software ambayo unaweza ukaiangalia kwenye macho ikakuonyesha jinsi ambavyo frequencies zina balance, inaitwa Span, na kama inatoka Voxengo. Kama huwezi kutumia, kama unaijua hiyo software afu hujui jinsi ya kuitumia kukuonyesha kwamba frequencies zina balance vipi, basi comment hapo chini, mimi nitaandaa video kwa ajili ya hilo kitu. Mpaka kufikia hapo, tutaendelea na series nyingine sasa, video inayofuata kwenye kuanza kukati hizi frequency kwa ajili ya huu muziki husika wa hapa. Naitwa Mr. JU6O Justin Cukaz. Usisahau kusubscribe, bonyeza kengele ya notification, utakuwa wa kwanza kupata hizi video kila mara ambapo tunapoziweka. Ciao.